Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bwana, Young Africans wameondoka na sare.
Ni matokeo.
Mbeya City wamekaza.
Mimi nafikiri watu jua wanaitafsiri tofauti. Yanga kupata pointi moja sio kama wamekosa matokeo, wamepata matokeo. Watu wengi tunaamini kupata matokeo peke yake ni kushinda, lakini ili ukose matokeo ni wewe ufungwe kabisa, kwa sababu ukifungwa hauna unachokipata.
Ndio. Sasa mtu si unapima? Yaani sawa, umeondoka na pointi moja. Pointi moja umeondoka mbele ya nani? Yaani hapo sasa ndio maswali yanapokuja kurise.
Na nakwambia Justa, matokeo ambayo Yanga wameyapata sio matokeo mageni pale, kwa sababu mara mwisho Yanga wamepata ushindi katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya City ni 2018.
Yeah.
Piga mahesabu 2018 mpaka leo 2025, ni miaka mingapi imepita? Almost miaka 7 hivi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona mechi ya mwisho ambayo ilichezwa pale kabla ya jana ni mechi ambayo ilimalizika kwa 3-3. Mbeya City walianza kufunga mabao yote matatu, Yanga ndio kaenda kusawazisha. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi ya Mbeya City na Yanga ikiwa ndani Sokoine haijawahi kuwa mechi rahisi kwa Yanga. Yes.
Sawa, lakini kwa upande wa kocha Romain Folz, yeye amezungumzia shida ambayo ameiona kwenye kikosi chake. Nikimnukuu Romain amesema eneo la kuchezea la uwanja halikuwa zuri kwetu. Tulijaribu kufanya mabadiliko kadri tuwezavyo, ila ilikuwa ngumu kwetu kushinda. Pitch kwake yeye ndio imekuwa tatizo kwa Romain Folz.
Mimi nitamtetea kwenye vitu viwili. Cha kwanza kwenye pitch, yes, nitamtetea kwenye upande wa pitch kwa sababu ilikuwa haiwaruhusu Young Africans kucheza kwenye staili ambayo wao wenyewe wamefanyaje, wameizoea.
Au unamtetea yeye?
Lakini jambo la pili ni hali ya hewa, kwa sababu hata wakati jana, wakati tunajaribu kuitazama mechi, kamera zilikuwa zikipiga maeneo ya angani, unaona kuna utofauti wa hali ya hewa pamoja na hali ya hewa ambayo wachezaji wameishi kwa hapa, kwa sababu ukiangalia ni kwamba unaenda kwenda kufanya pre-season ambayo inategemeana na mazingira ya ligi ambayo utakaoenda kwenda kushiriki kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Young Africans kwa asilimia kubwa, ina maana pre-season yao ilikuwa ni hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuwatoa wachezaji hapa kuwapeleka Mbeya kwenye hichi kipindi cha baridi, unawatoa kwenye kipindi cha joto unawapeleka kwenye upande wa kipindi cha baridi. Mara nyingi kuadapt mazingira ya hali ya hewa inakuwaga inawawia vigumu sana, lakini kwenye sehemu ambazo naweza nika criticize sometime labda kwenye upangaji pia wa kikosi, kwa sababu alishindwa pia kuangalia ni aina ya wachezaji gani ambao anaweza kuwatumia ili kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kufit na mazingira ya uwanja pamoja na hali ya hewa.
Okay.
Kwa mfano kama kwenye mechi ya jana
Uliamini nani akitumika angeweza kubadilisha matokeo?
alianza na Mohamed Doumbia kwenye eneo la midfield, si ndio? Ambaye alikuwa anacheza akiwa nyuma mshambuliaji.
Yeah.
Mimi ningetamani zaidi pengine angeanza na Mudathir Yahya, ingekuwa ni bora kwa sababu Mudathir amecheza kwenye viwanja hivi kwa asilimia kubwa, lakini pia tunajua Mudathir ni aina ya wachezaji ambao wanafika miguuni kwenye zile physical battle za mchezaji mmoja kwa mchezaji mwingine, alikuwa anafiti kwenye hizo, kwa sababu ukiangalia hata kwa jana pia Azizi Andambwile kama mechi naye pia ilikuwa imempalia. Duke Abuya at least kuna kitu ambacho alichokuwa anakionyesha, alikuwa anakimbia kwenye upande wa distance ndefu sana ya uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini kuna baadhi ya wachezaji, kwa mfano pia Chadrack Boka kwenye mechi ya jana angeanza na Mohamed Hussein, ingekuwa ni option bora zaidi. Zimbwe kwenye mechi ya jana asingekuwa anahitaji kukimbia kama alivyokuwa anakimbia nani Chadrack Boka, angekuwa anasimama kwenye maeneo sahihi na angekuwa anapiga cross ambazo pengine zingeenda kuwanufaisha zaidi nani Young Africans. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo mwalimu naamini alijikaba pia kwa upande wa asilimia kubwa, lakini Malale 50 alikuwa anampa mwalimu maswali na mwalimu alikuwa anashindwa kuweza kufanyaje, kuweza kumjibu. Kwa hiyo kwenye game ya jana ukiniuliza, naamini Malale kama ndo alikuwa man of the match kwenye mechi ya jana, kwa sababu kila ambacho alichompa mwalimu Romain Folz alishindwa kuweza kufanyaje, kuweza kukijibu. Huwa tunaamini kwamba mwalimu mzuri ni ule ambapo wakati mechi inaendelea yeye anakuwa anaisoma, kwa sababu moja kati ya kazi ya ukocha Ni kuhakikisha unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Cha kwanza unamsoma mpinzani wako, lakini cha pili unaisoma pia na timu yako. Alafu baada ya hapo kipindi cha pili unatakiwa uje na majibu ya kujitosheleza yale ambayo umeona katika upande wa kipindi cha kwanza, kitu ambacho nadhani alifeli kwa asilimia kubwa.
Lakini amegusia pia au niseme ametupia lawama eneo lake la ushambuliaji kukosa umakini kwenye mechi ya siku ya jana. Amesema tulijiandaa vizuri ila tumekosa bahati ya magoli. Presha ya ushindi ilikuwa kubwa kiasi cha kuondoa umakini kwenye eneo la ushambuliaji. Amesema wametupa assignment muhimu kuifanyia kazi katika mechi zetu zijazo. Kenge, kuna uhalisia hapa? Umakini ulikosekana kwenye eneo la ushambuliaji jana.
Of course umakini ulikosekana kweli kwa sababu pressure. Unajua pressure Justa jinsi ilivyo, pressure kuambiwa tofauti na pressure ambayo unaweza ukaiona. Mimi nafikiri wachezaji wote wa Yanga ambao sasa hivi wapo kikosini wameshajua wanacheza timu namna gani, unajua eh? Na watu wanatamani kuona kila siku mkifanya vizuri, unajua. Ndio mwanzo ukaona dakika 10 za mwisho mwalimu akaenda na washambuliaji wawili.
Yeah.
Kwa pressure sio kwa mwalimu peke yake, hadi wachezaji wenyewe wanafahamu nini ambacho tunapaswa kukifanya, kwa sababu kumbuka msimu uliopita kwenye mechi ya Fountain Gate dhidi ya Simba pale CCM kwa raha,
Kufanya.
Yes.
washambuliaji wawili wa Simba, aliyekuwa mshambuliaji Leonel Ateba Mbida na huyu Steven Desse Mukwala, wako wao na Anuari Kilemile aliyekuwa golikipa, kwa sababu nakumbuka mechi ile John Nobo alipata kadi nyekundu.
Steven Mukwala alitoka
Kwa hiyo mchezaji fullback Anuari Kilemile ndo akaenda kama kwa golikipa. Justa Ateba, mpira umekuja, Ateba anataka apige afunge, Desse anataka apige afunge, wote wamekosa.
Mukwala
Kwa hiyo pressure, yani muda mwingine pressure inakuondolea concentration, kwa sababu na inachanganya zaidi mnapoangalia muda.
Okay.
Unajua pressure inaongezeka the way muda unavyoenda. Yani mechi ikianza mnacheza dakika 10, tuendelee kucheza. Dakika 20 tuendelee kucheza. Zikaribia kama dakika 10 kwenda half time, kuna kitu kama mnaanza kuhisi hii nini. Sasa mkishamaliza dakika kipindi cha kwanza mkaenda mapumziko, kwa sababu mkienda mapumziko na uzuri wa uwanja Sokoine uwanja Sokoine mnavokatisha wachezaji kutoka kiwanjani kwenda kwenye dressing room hakuko mbali na mashabiki. Yako maneno mashabiki unayasikia. Kwa hiyo yako maneno mashabiki unayasikia na yako maneno ambayo mwalimu anaenda kuyazungumza ndani ambayo pia unayasikia. Ukija kuyaunganisha hayo mkarudi kipindi cha pili, dakika 10 ina maana mechi dakika 60, dakika 70, dakika 80, pressure ikishakuwa kubwa hata ufanisi wenyewe kiwanjani unapungua.
Unapotea.
Yes.
Okay. Ali Kamwe amegusia pia kwa sababu kilio cha mashabiki wengi ni kuondoka kwa kocha Romain Folz. Wanaamini muda huu ambao amehudumu ndani ya Young Africans umetosha kuonyesha kile alichonacho na sasa ni wakati sahihi kuondoka. Sasa Ali Kamwe alisikia kilio cha watu vile ambavyo walikuwa wanapiga kelele uwanjani na akajibu akasema ya kwamba tumewasikia mashabiki wakipiga hizo kelele na uongozi wa Yanga upo kwenye tathmini, ikihitajika maamuzi kufanyika yatafanyika. Ila bado tunarudi kwenye meza ya tathmini kuangalia wapi tulipo na wapi tunapotaka kwenda, na kila mtu atacheza upande wake. Ina maana viongozi watacheza upande wao, benchi la ufundi, coach Romain Folz naye atacheza upande wake, alafu katikati hapo ndo kutakapoamua nani afanye nini kwa wakati gani. Juma.
Kabla hajaongea Juma Samani, Justa wewe ushakuwa mkunga. Ukisoma hiyo quotation ya Ali between the line, nini ambayo unapata? Wewe irudie tena kuisoma, irudie tena kuisoma.
Tumewasikia mashabiki wakipiga hizo kelele na uongozi wa Yanga upo kwenye tathmini. Ikihitajika maamuzi kufanyika yatafanyika, ila bado tunarudi kwenye meza ya tathmini kuangalia wapi tulipo na wapi tunapotaka kwenda, na kila mtu atacheza upande wake.
Twende Juma.
Jana juzi Ally Kamwe alitoa kauli moja kwamba pengine hii ndio ikawa ni Yanga bora kuliko Yanga ambayo tulishuhudia kwenye misimu minne, si ndio? Kwa jana kuja na hii kauli ya kwamba kila department,
Alikuwa anatumia nguvu, yani alikuwa na ukipita hali mtandaoni unaona tu ana comment sehemu uongo.
Yaani kwa nini yote hayo?
Uongo.
umeelewa kwamba ukishaanza kuona kwamba department zote zinatakiwa ziweze kukaa chini, alafu mwisho wa siku zije zikutane kati. Na mimi huwa siamini kama tathmini inaweza ikafanyika ndani ya siku moja tu na ikatoa kila kitu.
Ndio.
Kama tathmini pengine inawezekana tayari ishaanza kufanyika, kilichokuwa kinasubiriwa pengine ni hii hatima iweze kupatikana kwenye upande wa mechi ya jana. Lakini ukitizama kwa asilimia kubwa mwalimu ana haki ya kuweza kupewa muda kwa sababu leo tarehe 1, si ndio? Alijiunga ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 8. Ndo kwa mara ya kwanza anakuja, yes, kwenye ardhi ya Tanzania.
Rasmi katimiza miezi miwili leo.
Na maana tunapozungumza leo Romain Folz anatimiza miezi miwili akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Mwezi mmoja kwa ajili ya pre-season, mwezi mmoja pia kwa ajili ya mashindano mbalimbali ambayo Young Africans wameweza kuweza kushiriki.
Mashindano.
Kwa maana hapo tunatakiwa pia tuweze kumpa mwezi mwingine kwa ajili ya kumtizamia, kwa sababu juzi ilianza kutembea klipu moja ambayo alizungumzaga muda mrefu sana marehemu Alex Kashasha. Alikuwa anazungumza anasema kwamba kocha yote mpya anapoingia kwenye upande wa timu, cha kwanza huwa anahitajika kuweza kupewa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Cha kwanza mwalimu anatakiwa kwanza kudili na tabia za mchezaji mmoja mmoja. Kwenye wachezaji 30 ama 25, mwalimu anatakiwa kudili na mchezaji mmoja baada
Ya
Mwingine.
ya mwingine, ajue tabia ya mchezaji, ajue kile anachokipenda, yani tabia kiujumla.
mwingine.
Baada ya hapo sasa ndo unakuja kwenye zoezi la kuanza kufundisha. Kuna fitness yumo katikati, kuna mbinu, lakini kuna baadhi ya vitu mbalimbali kuhakikisha kwamba timu inaenda kuwa stable. Sasa hivyo vitu vyote Romain Folz amevipata kwa wakati mmoja, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa timu yake,
Kwamba unaamini huu muda aliona ni muda mchache sana, hautoshi kwanza kusema hivi vyote tayari amefanikiwa kuvijua kwenye timu yake.
yes, mimi naamini ni muda mchache, kwa sababu wakati unapewa timu ya Yanga hapo hapo unatakiwa pia uwaze na mashindano ambayo yaliyopo wapi, yaliyopo mbeleni. Mfano mzuri nadhani tuliona Yanga ambayo ilienda kucheza Rwanda ni wiki chache tu hapa nyuma zilipita, na baada ya hapo kila mmoja alizungumza akasema kwamba mwalimu ndo kwanza amepata timu, alikaa nao kwa siku 10.
Okay.
Kocha kwanza alichokifanya mwalimu ilikuwa ni issue ya kuingiza nini fitness kwenye upande wa miili ya wachezaji.
Mbinu zake.
Kwa hiyo kwenye mbinu hata Ali mwenyewe alizungumza akasema kwamba mwalimu kwenye swala la mbinu hajagusia chochote kile. Cha kwanza alihakikisha kwamba wachezaji wanapata fitness. Baada ya hapo wakisharudi sasa hapa nchini Tanzania ndo mwalimu ataanza kuingiza nini mbinu. Kwa hiyo mimi naamini bado wachezaji inawezekana hawajafit kwenye kile ambacho mwalimu anachofanyaje, anachokihitaji. Lakini hata jana nilizungumza nikasema kuna kitu kimoja, inawezekana mwalimu yuko sawa kwa kila kitu, aidha pengine inawezekana akawa shida ipo kwa upande wa wachezaji, aidha hawamtaki mwalimu, kwa sababu tushaye kuona mambo hayo. Ukiangalia hii ni mechi ya pili ya ligi, mashabiki hawamtaki mwalimu. Ukiangalia msimu uliopita Yusuf Dabo kaiongoza Azam kwenye mechi moja tu pekee ya msimu. Baada ya hapo akaenda akampa barua ya kufanyaje, ya kusitisha mkataba. Lakini baada ya Dabo kuondoka tulianza kusikia stori nyingi. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanampinga mwalimu, kuna wengine walikuwa wanatengeneza mashinikizo ndani ya timu. Kwa hiyo huwezi kujua kwa hichi ambacho sisi tunachokiona uwanjani, nyuma ya huku kipi ambacho kinachofanyaje, kinachoendelea kwenye upande wa timu.
Okay. Mimi nataka Mkenge unijibu jibu hili, jibu moja tu. Aongezewe muda au imetosha?
Mimi nafikiri ongezee muda.